Yeah, kama kawaida, asanteni sana kwa wote mnaoendelea kusubscribe na tumekutana tena kwenye Siri za Bongo. Na this time story ni ya kushtusha kidogo. Mr Blue anaweza akaacha mziki. Mr Blue ni mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kwenye mziki na kila akiachia ngoma yake inakuwa ni ngoma inayopendwa sana na ni msanii ambaye amefanya collab na wasanii wengi sana. Lakini kupitia interview aliyoifanya na Sam Misago kupitia Friday Night Live ya East Africa TV, ali admit kwamba amekuwa akibanwa sana na mambo yake ya kifamilia na inawezekana akaacha mziki kwa sababu hiyo hapo. Alijibu hivyo baada ya kuulizwa kwamba ameshafanya collab na Mr Blue, ameshafanya collab na Alikiba, vipi kuhusiana na kufanya collab na Diamond? Na kama unakumbuka nyuma kidogo alishakuwa na mgogoro kuhusiana na jina la Simba, na Diamond akasema kwamba kukaa na mtofautiano kidogo. Mr Blue akasema itakuwa vizuri wakikutana wakafanya kazi kuonyesha nani Simba, lakini Diamond alionyesha akasema kama mtu anamvimbia basi afanye kazi kitu chake kivume mwenyewe. Kwa hiyo ilionekana upande wa Mr Blue ulikuwa vizuri, lakini upande wa Diamond haukuwa vizuri. And sasa kwenye interview ya iliyotokea hivi karibuni akaulizwa tena swali hilo na Sam Misago. Akasema Diamond alishawahi kufanya kazi nyuma kwenye nyimbo inaitwa BBM au BMM kama sikosei, ambayo ni nyimbo ya Ngwea aliyowashirikisha Mr Blue pamoja na Diamond. Akasema washawahi kufanya naye kazi nyuma, lakini kwa sasa hawajafanya kazi. Lakini bado jibu lake ni kwamba ingekuwa vizuri kama watafanya kazi kwa sababu Diamond ni msanii mzuri na anamkubali sana. Na akasema hiyo itaonyesha kwamba hawana tofauti na Diamond. Na pia akasema wakamuuliza.